Anaweza akavishwa sura. Wewe unajiona ni mdada mrefu, unashangaa unasalimiwa, hujafikisha hata miaka ya kuitwa shosho. Shosho, hivi shosho. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Yaani hujafikisha umri wa kuitwa shosho, watoto wanakuita shosho, wanakuita guka. Unajua unaona kwenye kioo, mimi ni guka jamani. Hii hawa watoto wananionaje? Yaani unapaka makeup zote, unapaka lipstick, lip shine, unapaka makeup ndoo nzima lita 20. Bado unapita shosho. Wamekuwekea uso bandia, ukataliwe, usikubalike, usiolewe. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi ni mambo ya rohoni. Sikiliza, sikiliza. Kuna watu wanajiuliza kwa nini mchungaji anasema uchawi, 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 uchawi. Ninafundisha kwa sababu this is my experience. Amina. Na this is my calling. Mungu ndo ameniita niseme hivi, nihubiri hivi, kwa sababu ndiko nilikotoka na ninajua. Mchawi yote aje hapa aseme mchungaji anasema uongo, nimtoe mashetani. Aje atokee mchawi yote wakajeki, aje aseme ni uongo. Ndicho anachokifanya. Unashangaa mtoto alikuwa yuko vizuri, anaanza kukataliwa, anakataliwa, anavishwa sura bandia ya kukataliwa. Una sura nzuri, tangu kukua kwake alikuwa anakubalika, imefika mahali anaanza kukataliwa. Unavishwa, ni sura bandia inavishwa kwa mtu. Bosi alikuwa anakupenda wewe, kazi, yani kazi ulikuwa yani uhangaiki, ukiingia tu mahali watu wanafurahi kukuona, ukiingia tu mahali kazi zinakufuata. Wanakufisha sura bandia ili uishi, mtu anakuona kama kinyesi, haufai. Mtu anakuona kama takataka fulani, hata ujitoe vipi kwake bado anakuona kama vile kinyesi cha mganga. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Sasa nataka nipige hatua na kufundisha rafiki yangu ili uweze kuelewa. Amina. Huwa nawaambia watu, mimi naye kufundisha ni mchawi aliyeokoka. Hakuna kitu sijui, hakuna kitu sijui. Na ndio maana Wakristo wengi wanashambuliwa kwa sababu wanapigana vita wasioijua. Amina. Mtu yuko Kristo, yuko kanisani miaka na miaka, anasema tu nakupiga shetani, na kupiga shetani, yuko pale pale, na kumpiga shetani, yuko pale pale, kwa sababu haujui njia anazotumia adui zako, adui yako kukushambulia. Hujui. Mchawi, yani shetani unayempiga kanisani, haujui kumbe unaye mtoto wake kwenye nyumba ulipopanga, na ndiye anayekushughulikia sawa sawa, na ndiye anayekufanya usilale. Bwana Yesu asifiwe. Ukipata maarifa ya kutosha yanakusaidia kushinda vita inayokukabili. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Nimesema namba moja ni majaribu kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu, nikasema kwamba tofauti utaijua. Jaribu la Mungu huwa halidumu. Halidumu kabisa. Maana lengo lake anataka akupitishe, akunoe, akuchonge uende viwango vingine. Sawa? Ni kama vile unaona kama vile dhahabu. Dhahabu hii ing'ae, ipendwe na macho ya watu. Kwa wale ambao wameshafanikiwa kuona dhahabu ama kufanya kazi kwenye machimbo. Ikishatolewa ardhini lazima ikasuguliwe. Lazima ipitishwe kwenye moto ule wa gesi. Inapitishwa dhahabu, inachomwa ili ing'ae. Ikishachomwa ikasuguliwa, inang'aa kiasi cha kwamba inauzwa kwa thamani kubwa. Ila ile thamani yake, kung'aa kwake, imepita kwenye moto. Na ndivyo sasa Mungu anampitisha Mkristo achomwe, atengenezwe ili ang'ae kama dhahabu kiasi cha kwamba uwe na thamani kubwa. Amina. Sasa Yako majaribu kutoka kuzimu. Namba mbili, majaribu kutoka kwa shetani. Majaribu kutoka kwa shetani. Nikimzungumzia shetani, ninaongea mpaka wafuasi wake. Si mnaona wachungaji, mnaona mashehe, mnaona mahalimu, mnaona hawa maskofu, hawa wote wanafanya kazi kumwakilisha Mungu. Sawa? Haya, kuna waganga, kuna wachawi, Freemasoni, Illuminati, hizo zote devil department zinafanya kazi kumwakilisha shetani. Kwa hiyo sasa yako majaribu ama vita inampata mtu kutoka kwa shetani mwenyewe akitumia mawakala wake, agents of devil, satanic agents, anawatumia hawa ambao sasa jaribu lao utoki leo, utoki kesho, labda uwe mpiganaji ndio utatoka, kwa sababu lengo hataki uzae, hataki ufanye biashara. Kwa hiyo lazima anakufunga, yani biashara sifanye. Ana mpango wa kufungua duka kubwa hapo Mtwapa stage, ana mpango wa kufanya, ameshakutana na mtu wameongea, akampa mtaji, anamtengenezea mazingira. Yule mtu aliyekuahidi akupe mtaji anagairi ghafla. Lengo hataki utoke. Amen. Wangapi wameelewa mpaka hapo? Mfano mzuri, unamwona Ayubu. Unamwona Ayubu. Ayubu 2, Ayubu sura ya pili. Ayubu sura ya pili. Kuanzia mstari wa kwanza. Usome hapo, sawa? Ayubu, ngoja usome kwa haraka haraka tu, nikuoneshe kitu cha ajabu. Sawa? Ayubu 2:1. Tena kulikuwa na siku hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao ili kujihudhurisha mbele za Bwana. 2, Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi? Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huko humo. 3, Bwana akamuuliza Shetani, je, umemuona huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwerevu, mwenye kumcha Mungu na kuepuka na uovu, naye hata sasa anashikana na utimilifu wake, ujapokuwa ulinichochea juu yake ili nimwangamize pasipokuwa na sababu. 4, Shetani akamjibu Bwana na kusema, ngozi kwa ngozi, naam, yote aliyonayo mtu atayotoa kwa ajili ya uhai wake. 5, lakini sasa nyosha mkono wako uguse mfupa wake na nyama yake, naye atakukufuru mbele ya uso wako. Umeelewa sasa eh? Majaribu ya Ayubu. Ayubu alipata majaribu kwa sababu ya kumcha Bwana. Sawa? Na Mungu aliruhusu. Ayubu alipoteza watoto. Alikuwa na watoto wangapi? Alikuwa na watoto wa kiume 7, wa kike 3. Kwa hiyo jumla ngapi? 10. Alikuwa na wa kiume 7, wa kike 3. Kwa hiyo jumla 10. Wote 10 walikufa siku hii. Walikufa siku hii. Siku moja. Wewe tu huyo mwanao uliye naye ambaye unabeba kama yai, afe siku moja tu, utakuwa kichaa. Utakuwa kichaa. Ayubu watoto 10, alizika watoto 10 siku moja. Amen. Sio watoto 10 tu, ngamia zaidi ya ngamia 5,000, zaidi ya punda 2,000 zikatoka. Sikia, mtu amelala tajiri, ameamka maskini. Bwana Yesu asifiwe. Wewe tu kae na kibanda kako kanyanya, usikie tu mwizi ameiba nyanya. Yaani kale kibanda kanyanya tu, yani unataka kutafuta mganga.
Utatafuta mganga umloge. Utalaani siku nzima. Tukisema ngamia zaidi ya ngamia 5,000 kipindi hicho, tuseme ni kama vile ni mtu ambaye ana yale malori. Yaani ngamia kipindi hicho ni kama malori. Haya Mombasa Cement, yale malori makubwa ya kupeleka Uganda huko, ya kupeleka Tanzania. Sasa 5,000 alikuwa ni tajiri kiasi gani? Alafu yote ameteketea siku hii. Ungekuwa ni wewe, mbuzi watatu wamepotea. Leteni sumu. Tafuteni sumu ya paka, sumu ya panya, tafuteni sumu ya panya. Mkikosa sumu ya panya, tafuteni kamba ya kujinyongea. Mbuzi watatu. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu aliruhusu Ayubu yampate, sababu shetani alimwambia niruhusu niguse uone kama huyu jamaa hata kukufuru, hata kuacha. Anakuabudu wewe kwa sababu umembariki sana, ana mali sana. Anaona kwa sababu nina mali hata tu yani ni muabudu Mungu kwa sababu ninazo mali. Kwa hiyo sasa shetani akamwambia Mungu, niruhusu nikamjaribu niue chote, vyote alivyo navyo niharibu. Ndio kusema shetani ni mharibifu. Alimshindwa Ayubu, akaamua ashambulie vile vitu vya alafu kitu cha ajabu sitokijua, ukisoma ile Ayubu 1, Biblia inasema hivi, Ayubu alikuwa anawapenda watoto wake sana kiasi cha kwamba alikuwa mpaka kila baada ya muda anawatolea sadaka ya toba. Anahisi kwamba hawa wametenda dhambi walikoenda kwa ndugu zao, wametenda dhambi huko, kwa hiyo hata ni watoto, alikuwa anawapenda, anatoa sadaka kwa ajili ya watoto wake. Mungu awarehemu. Ndio staajabu na kuwatolea sadaka wamekufa. Wewe sasa, baba, natoa fungu la 10, alafu biashara yangu imekufa. Baba, natoa fungu la 10, bado majaribu yanaongezeka. Ayubu anawatolea watoto fungu la anawatolea ili kuwatakasa, kuwalinda. Alafu wamekufa siku moja. Wao wangekufa hata siku leo kafa mmoja, mwezi unaopata miaka miwili anakufa mwingine, siku moja wote wakateketea. Lakini Ayubu cha ajabu akabaki kusema wewe ni Mungu, nilizaliwa nikiwa uchi, nitarudi nikiwa uchi. Yaani kwa lugha nyingine, nilizaliwa bila mali. Hey! Somebody shout fire! Siku nilizaliwa mimi sina watoto. Amina. Nilizaliwa hata nguo zenyewe nimeshonewa duniani. Sikuwa na chochote. Vyote ni Mungu umenipa. Vyote ni Mungu umenifanya nivimiliki. Kama umeamua kuvichukua sawa. Uhai umeniachia na shukuru. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi majeshi. Baadaye ukija kusoma habari ya Ayubu, Ayubu akubaki na msiba. Msiba wake ulikoma. Ulikomaje msiba wake? Mungu alimpa double na maradufu zaidi ya vile vya kwanza. Amina. Alikuwa na watoto, lakini wale watoto ambao walikuwa nao Ayubu, Biblia haikusema Ayubu alikuwa na watoto wazuri. Tunakuja kuona Ayubu alikuwa na watoto wazuri, wale waliozaliwa mara ya pili, sio mara ya kwanza. Mara ya kwanza sema tu Ayubu alikuwa na watoto wa kiume 7 na wa kike wangapi? 3. Imeishia hapo. Lakini baada ya watoto 10 kupotea, inakuja kutuonesha kwamba watoto waliozaliwa, Biblia ikasema hivi, alipata watoto wazuri, na katika nchi ile, ama kama ni kama Mtwapa, kama ni Mombasa, hakuna watoto waliokuwa wazuri kama wa Ayubu. Hey! Si unaelewa ninachokiongea? Unaelewa rafiki yangu ninachokiongea? Alikuishia kwenye watoto, kwenye mali. Alipoteza ngamia zaidi ya 5,000 wakawa 10,000. Umeelewa eh? Punda waliibiwa na Waseba, Mungu akarudisha double. Yaani vile vyote alivyopoteza Mungu alirudisha double, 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 double. Natamka mimi leo kwa jina la Yesu, biashara iliyokufa Mungu arudishe double kwa jina la Yesu. Kazi iliyokufa Mungu arudishe double kwa jina la Yesu. Walioangamiza maisha yako, nasema Mungu awashangaze akikupa double, double, double. Mambo yarudi double, fedha zirudi double, nafasi irudi double, kibali kirudi double, nyota irudi double, maisha yako yabadilike, upate double, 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 upate double, double, double. Sema double, upate double kwa jina la Yesu. Amen. Umelala njaa leo, yaani kesho, yaani leo umelala njaa, siku ya kesho watu washangae, koko hodi, shika kipande cha kuku hichi. Koko. Yaani unawapa mpaka majirani, mpaka adui wanashangaa, yule lala njaa leo anatupa vipapatio, leo anatupa miguu ya kuku ambayo yani ni kuku siku kwa siku ana baba, kuku mwenye baba wa kienyeji kabisa. Huyu amepata wapi pesa? Amepata wapi mali? Huyo ndio Mungu anashangaza vichwa vya adui zako, anaumiza vichwa vya adui zako. Waliokusukuma hawakujua kwamba wanakusogeza kwenye baraka zako, waliokuzika hawakujua wamekupanda. Iko siku utaota. Nasema ota mama, nasema ota tena, nasema simama tena, ufanikiwe tena. Adui zako Mungu awashangaze, adui zako Mungu awainishe. Waliotaka ufe Mungu awashangaze ukimaliza miaka na miaka. Waliotaka magonjwa ya kuangamize Mungu ashangae ukizidi kunenepa, ukizidi kunawiri, ukizidi kustawi. Nasema fanikiwa kwa jina la Yesu. Sema nafanikiwa. Amen. Upo? Upo? Amina. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nimalizie hili andiko. Nampenda sana Mungu kwa sababu kuna wakati unaambia Mungu, angamiza adui zangu, nafyeka adui zangu, na wateketeza adui zangu, na waangamiza wasionipenda. Mungu anasema mwanangu, tulia. Ninapokuinua, ninapokupa na ninapokupa kiwanja, unataka ujenge gorofa, unataka ujenge nyumba kubwa, unataka ujenge hoteli, unataka ujenge uwanja wa mpira, unataka ujenge ofisi kubwa, unahitaji watu wa kufyeka uwanja, unahitaji watu wa kutengeneza, wa kuchimba msingi. Hao hao waliosema hutojenga ndio watakao kuchimbia msingi. Hao hao waliosema hautafanikiwa, hao hao ndio watakao tengeneza uwanja wako. Na mimi nasema adui zako wale wasiokupenda, hao ndio watageuka na kuwa vibaraka kwenye kazi yako. Wale wale waliokuchukia, hao hao ndio Mungu atawaloketi kwako, watakutumikia, watafua nguo za watoto wako, watafua nguo za mume wako. Waliosema hutaolewa, waliosema hutaoa, waliosema hutazaa, watafua nguo za mapacha wako kwa jina la Yesu Kristo. Waliokutamkia tutaona kama utafanya biashara, hao hao waliotamka mabaya ndio hao hao wataingia kwenye duka lako la hardware, duka la nguo, watakuja kununua biashara yako unayouza. Sema napenya kwa jina la Yesu. Kuna mahali Mungu anawacha maadui ili ajitwalie utukufu. Amina. Wewe unataka waondoke, Mungu anawacha. Kuna rafiki yangu mmoja yuko nje ya nchi, ananiambia mchungaji, mimi nataka huyu mtu afe hata kesho. Nataka afe, afe, amenichosha. Yaani nashindwa kufanikiwa kwa ajili yake. Yaani siku nikisikia amedondoka ti, kwanza kabisa, cha kwanza kabisa ninafanya harusi. Sio harusi, sherehe. Nafanya sherehe, nataka watu wale na kusaza. Wenye kubebelea pilau kwenye mashati wabebe pilau kwenye mashati, wenye kubebelea nyama kwenye mahotpoti wabebelee nyama kwenye mahotpoti, kwa sababu adui yangu nimemzika. Yaani hataki adui, yaani tumpige kiasi cha kwamba adui awe hoi, anataka afe. Mchungaji, tena ulinifundisha usimwache mwanamke mchawi kuishi, sitaki aishi. Imeandikwa mchungaji, sitaki aishi.
Naambia tulia kwanza. Tulia kwanza mtumishi wa Mungu. Naambia kama mimi hapa nahubiri Injili. Unajua nimeroga wangapi? Unajua nimeroga wangapi? Mchungaji, Ndio sasa wewe Mungu sitakuwa na mipango na wewe. Huyu sitaki aishi. Sitaki aishi mchungaji, sitaki aishi. Nataka yaani afe, hata kwenye msiba wake sitahudhuria. Sitaki aishi. Amina. Kwa hiyo nakuonyesha kwamba kuna wakati Mungu adui zako anawaacha. Ili kwamba walisema hautaolewa, Mungu anawaacha kwamba ili wakusaidie kupiga vigelegele wakati pale unapovishwa pete, kwa sababu utahitaji kupiga vigelegele. Adui wote wakiondoka, hata kupiga vigelegele. Bado pia harusi inahitaji watu wa kugeuza geuza pilau jikoni. Sasa wakiondoka, nani atakayegeuza geuza pilau jikoni? Hakuna. Unahitaji ujenge ghorofa, unahitaji wachimba misingi, unahitaji wachanganya zege, unahitaji watu ambao watakuwa wanabeba kokoto. Adui wote wakiondoka, nani atakayechimba msingi? Ukiolewa unahitaji makeup. Hao sasa waliosema tutaona kama ataolewa ndio watakaohitajika wakupake makeup. Hey! Hey! Somebody shout fire! Somebody shout fire! Somebody shout fire! Kwa hiyo kuna wakati Mungu adui anawaacha ili unapobarikiwa waone kwa macho, waseme tulisema huyu kwa naye Mungu ana Mungu, huyu mtu ana Mungu, hatuwezi kushindana naye, tumwache apite zake. Maana yake kwamba anayempigania vita. Tuliwaza tunashindana naye, lakini kumbe apigani yeye. Anaye jemedari kutoka mbinguni anayempigania. Nasema mbingu ikupiganie, mbingu ikutetee, mbingu ikusimamie, mbingu ikuinukie, mbingu ikutetee mwanamke, ikutetee na watoto wako, mbingu ikutazame, iwashushe adui zako kwa jina la Yesu. Amen. Sema mimi ni